Kaunti zinazopakana na Bahari Hindi zimehimizwa kukabiliana na utupaji wa mifuko ama chupa za plastiki katika bahari hiyo. Mkurugenzi wa ustawi wa uchumi wa bahari na viumbe vya majini Daktari James Mwaluma alisema uhai wa viumbe vya bahari uko katika tishio la kuangamia ikiwa vifaa hivyo vitaendelea kurundikwa majini.
Tumeangalia kwamba kuna a lot of plastic pollution ambayo tumekadiri kama 37,000 tons zinaingia kwenye bahari kila mwaka, na hizi plastic zinatoka kwa just human behavior ambayo tuna dump machupa kama ni chupa za kunywa maji, kuna mambo ya sanitary pads, kuna mambo ya plastic bags ambazo tunazitupa.
Mkurugenzi wa shirika la ustawi wa uvuvi ukanda wa Pwani Mwaka Barabara alisema bahari huwa na fursa nzuri ya kutoa ajira kupitia uvuvi, hivyo ni wajibu wa kila mtu kuhakikisha viumbe vya majini haviathiriwi na uharibifu wa mazingira ama uchafuzi wa bahari.
Tunasema kwamba climate change imebadilika, maanake zile corals zimebadilika rangi, zinakufa kwa sababu ya joto, na pia samaki nao pia wanapotea kwa sababu joto limekuwa. Tunafanya mambo ya coral restoration ili tupande corals, zile artificial corals, kwa sababu tukiangalia hizo corals zinavyokufa na hazimei, kunaona corals ikitaka kumea tena ikifa inachukua miaka 10 ndio hiyo corals ambayo imekomaa kiasi cha kwamba samaki watakuwa attracted waende kula chakula pale ndani.
Mwenyekiti wa muungano wa rasilimali za bahari Mercy Muganga alisema shughuli zinazoendeshwa baharini zimeinua maisha ya watu wa eneo hilo.
Haya ambayo tunasema yanasababishwa na mwanadamu, tuna maswala mengi, kwa sababu kwanza tukiangalia kama sisi upande wa uvuvi tunakuwa na wale ambao hawatumii zile nyenzo ama ule uvuvi ambao unastahili, wanatumia uvuvi haramu. Kwa kizungu tunasema wanafanya ile IUU fishing, illegal, unreported and irregulated fishing. Hiyo zaidi ndio inaweza tukasema inachangia ukubwa kuharibu zile sehemu ambazo samaki wanazalia, zile sehemu ambazo samaki wanakaa ili tuweze kupata chakula.
Mnamo tarehe 5 mwezi Juni mwaka 2019, serikali ilipiga marufuku utupaji wa mifuko na chupa za plastiki katika fuo za bahari, misitu ya kitaifa na maeneo yanayolindwa kwa minajili ya utunzi wa mazingira. Fredrick Wambua, Undugu TV.